Ukizungumzia tasnia ya uchekeshaji Tanzania imepewa thamani kubwa sana, na hii ni kutokana na vijana wenyewe wanavyojituma, lakini pia fursa mbalimbali ambazo wameamua kujijengea wenyewe kupitia sanaa ya uchekeshaji. Leo ninaye Mr. Mwanya kwenye E-Talk ya Rick Media, na kama unavyojua mwenyewe anakuambia yeye ndo comedian mkubwa kweli kweli Tanzania. So leo tutapiga naye story, tujue kuhusiana na yeye kufanya muziki, sanaa yenyewe inamuendeshaje mpaka hapa tulipofika naye. Nikikuona tu nacheka. Mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Uko poa?
Niko poa.
Ah, ndugu yangu we. Naona shavu. Mambo mazuri.
Mungu anatusaidia sana kwa kweli. Mungu anatusaidia sana.
Hivi changamoto kubwa sana kwenye uchekeshaji nowadays ni nini?
Nafikiri nyingi tumeshaweza kukabiliana nazo.
Oh, yeah.
Changamoto iliyobaki sasa ni support, kwa sababu tunawaza vitu vikubwa sana. Kwa hiyo changamoto kubwa hasa ni support ndio iliyobaki. Lakini
Support ukiwa una maana kutoka kwa mashabiki au serikali au
kutoka kwa watu wakubwa, na maanisha watu ambao wana uwezo mkubwa, matajiri yani wakubwa, ambao kazi yao yani my investors, naweza nikasema, kwa sababu kuna kitu ambao wao wamelilei nacho ambacho ni matamanio yetu, sisi pia watu tizame, sababu tumekuwa tuna nguvu kubwa sana ya kupush vitu vikubwa.
Maokoto, mambo ya maokoto sasa. Ah, okay. Okay.
Lakini pia naweza nikaomba pia support pia kwa serikali.
Okay.
Serikali kwa namna moja ama nyingine imekuwa haitutizamii sana. Kwa hiyo
Ina maana waigizaji au wachekeshaji pekee yake?
wachekeshaji comedy kama comedy.
Okay. Okay.
Ujue kuna muziki, kuna waigizaji, kuna wachekeshaji.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri ni support tu kubwa. Lakini hizi changamoto nyingine zote, hizi tunazimudu.
Mnazi Okay.
Tunapambana nazo.
Wewe unajitaja kama ni mchekeshaji wa kwanza Tanzania. Hao wengine ni kama invisible kwako. Na hata ukiwataja wa Afrika unawataja yani kwa mbali wanakuja. Yani sio kwamba unawapa maua yani kwamba ndo ile roses zote. Hii confidence ya kujitaja hivyo ilianzia wapi ndugu yangu? Kwa sababu haitoki from nowhere. Ilianzia wapi? Lakini pia still unasimama na msimamo wako kwamba wewe ni comedian wa kwanza Bongo?
Siwezi nikasema ni ndugu yangu unanikaanga. Siwezi nikasema kwamba mimi ni comedian wa kwanza Bongo, lakini niseme tu kwamba ninao muda mwingi wa kufanya vitu vikubwa sana.
Oh yeah.
Imagine nina almost miaka miwili tu sasa. Nimeingia rasmi 2021, lakini Mungu amenijalia ninakuwa kila siku.
For real?
Na ninaamini sana kwenye kukua. Siamini sana kwenye kutrend.
Okay.
Na ndio maana maudhui yangu yamekaa kiukuaji. Naweza nikakutana na shabiki yangu leo hii akanitajia aina ya video ambayo mimi nimeshaachana nayo muda mrefu sana.
Na nao umeisahau.
Nimeisahau. Lakini yeye ndio inayomchanganya kwa wakati huu. Kwa hiyo ninaamini sana kwenye kutengeneza vitu ambavyo vinaishi. Kwenye comedy niseme tu sijimwamba fai au sijisifu, nina vitu vingi sana vikubwa vya kufanya kwenye comedy. Na ndio maana
Okay. Jichanganye.
nina siangalii sana sana ndani.
Unajikompea na watu wa nje.
Ninajitazamia pia kwa siku za usoni duniani. Na ndio maana kwa siku za hivi karibuni ukitembelea kwenye mitandao yangu, ninayo company pia ya watu wanaofanya vizuri kwenye mataifa ya nje.
Okay.
Kutoka Nepal.
Ukinitajia kwa majina? Ukinitajia kwa majina?
Sasa hapo wataanza kuiba sasa hizo mbinu.
Asa si wanaona Instagram, sema kwenye mitandao ya kijamii au sana sana TikTok.
Yeah. Sana sana TikTok.
Ah, okay.
Yeah.
So TikTok inakusaidia sana kwenye sanaa yako.
TikTok inasaidia sana. Na bila TikTok niseme tu, sijui labda kama kungekuwa kuna njia nyingine na kama ilikuwa imepangwa lazima niwe hapa kwa nyakati hizi, lakini kwa namna moja ama nyingine TikTok imenisaidia sana.
Ah.
Kwa sababu TikTok inamsupport content creator yoyote.
Okay. Okay.
Awali ilikuwa ni lazima uwe na pesa uwape watu ndio waoneshe maudhui yako au waoneshe talanta yako.
Ah.
Lakini TikTok wewe ukiwa content creator mzuri na ukaamini na ukawa una post, kuna siku moja tu content yako itaenda viral na utajijua kabisa kwamba wewe ni mtu aina gani na unatakiwa ufanye vitu gani.
Hapo hapo, back in days ulikuwa unafanya comedy peke yake. And then ukaja na msemo wako ule unasemaje? Nataka useme mwenyewe.
Ile waone tukushone, waone tukukame.
Anana, umeniambia ile shuka chini nani nani.
Shuba mitu.
Yes. Ukatoa ngoma inaitwa hivyo. Nikajiuliza hii ngoma ilikuwepo Kwamba yani huyu alikuwa anawaza kufanya muziki au kwa sababu ni neno limetrend kwa watu wamelishika sana ndo maana ameamua kufanya wimbo kabisa. Ni uko sehemu zote mbili au ni kionjo tu?
Okay, mimi ni multi-talented, nina karama nyingi sana.
Okay.
Mimi ni msomi mzuri tu.
Wa?
Yani mimi kama labda ndo ningetulia tulia, ilikuwa niwe waziri wa elimu kabisa wa hili taifa.
Okay.
Yani mwisho wa siku paka ningekuja hata kuwa rais wa hii nchi.
Ulisomea nini kwani?
Nilisomea EGM, Economics, Geography na Mathematics, mambo ya pesa.
Ah. Mambo ya hera wewe.
Kwa hiyo nilikuwa na karama ya voice over artist.
Nakuheshimu ndugu yangu.
Nikisema hapa nianze kukusimulia kisa na mkasa, unaweza ukatoka hadi machozi.
Ah. Ina maana mimi nitakaa pembeni sasa.
Lakini pia kwenye muziki, mimi awali nilikuwa nafanya muziki kabla hata sijaanza kabisa kuinvest kwenye mtandao.
Kwa wanaokufahamu wanakujua kupitia muziki kwanza.
Ngoja sasa nikupe story sasa. Kwa muziki, kuigiza, ucheshi, kufundisha, vyote hivyo nilikuwa ninavyo. Usharobaro, ubisho, kulamba mdomo, unyangema ule wenyewe kabisa, yani hakuna fashion, nilikuwa vyote ninavyo.
Unyangema.
Lakini nilikuwa sasa ninajiuliza kila siku kwamba ni kipi kati ya hivi vinavyozungumza kwangu, ni kipi kinachozungumza zaidi.
Ni kipi ni kifanyie kazi zaidi?
Kwa nilianza kwanza kumotivate, nilianza kuwa sharobaro, nikaja kumotivate, nikaanza kuimba. Vyote vilikuwa vina impact ndogo sana.
Kwa hiyo ni motivation speaker.
Mimi naweza nikakumotivate hapa.
Kumekucha.
Kwa sababu kumotivate sio kazi, ni biti tu lile la kizungu liwe laini, afu unaongea kwa sauti fulani hivi nzito.
Okay.
Dangu mwanaume asipokutumia message mara 5,
Monsoon.
achana naye huyo. Achana naye huyo mwanaume, kwa sababu mapenzi yamejawa
Ulikuwa una motivate TikTok.
TikTok na Facebook. Ndio pa kuanzia huko kabla hujaja Instagram.
So muziki pia upo ndani yako.
Muziki pia upo ndani yangu.
Mr. Mwanya, hivi jina lako kabisa unaitwa nani?
Jina halisi ni Good Luck Onesmo Carlos.
Nijua Gosbase.
Good Luck Onesmo Carlos.
So unakuwa comfortable mtu akikuita Mr. Mwanya, not good luck.
Napenda sana mtu akiniita Mr. Mwanya kuliko aniite Good Luck.
Ah.
Kwa sababu nilikuwa nimetumia nguvu kubwa sana ku-retransform Good Luck mpaka liwe Mr. Mwanya.
Oh.
Kwa sababu Good Luck naweza nikasema ni jina langu, lakini halijanipa chochote.
Si ndio limekupa hizo laki ulizo nazo? Jina lako si limeishi kwenye maisha yako?
Nisikilize kwanza, nisikilize vizuri.
Eh? Eh?
Yani tukiweka Mr. Mwanya na Good Luck, Mr.
Eh?
Mwanya is more wealthy kuliko Good Luck.
Nafikiri good luck wazazi wako walikuwa wanakutabiria kuja kuwa Mr. Mwanya.
Hilo sasa, hilo ni la asili, yani hilo ni noma. Lakini kwa sasa hivi hilo lipo kwa sababu kwenye vitu vyangu bado linaonekana, lakini Mr. Mwanya hii ndo tunasema brand name, jina ambalo limealika vitu vingi sana kwenye maisha yangu.
Okay. Wewe unavaa jezi ya Yanga, unajitangaza wewe ni mwana Yanga, you are proud to be mwana Yanga, ulipewa mwaliko Ikulu, which is congratulations. Nikasema siku nikikutana na wewe nitakuuliza, haikupi kuwagawa mashabiki zako?
Hapana, nilifanya chunguzi kwanza, na lakini pia nilijifunza kwa wakubwa zangu, lakini pia niliona effect ambazo wao wanakutana nazo na mimi nikazihofia. Lakini hawa wakubwa kwa namna nyingine waliniambia no, unatakiwa uwe upande fulani, uwe unafurahia nao, unataniana nao, lakini isiwe in a harsh way. Na ndio maana hata hiyo Yanga na timu, I mean Yanga yenyewe nimekuwa siko harsh sana, nimekuwa sana sana nikiingiza utani. Kwa hiyo saizi nimeshajulikana hivyo, na ndio maana hata Yanga ikifungwa wanakuja hao hao watani kunishambulia, lakini pia nikishinda mimi pia kwa nafasi yangu nimekuwa pia nikiwatania. Hiyo sio mbaya pia, sio mbaya kwa sababu nina mapenzi na hii timu, kwa sometimes ninapaswa kuonesha the way na feel, the way naweza kuunganisha maudhui yangu na hii timu. Tumeona kwa kina Official Kapoza, tumeona kwa wasanii kama hawajaogopa, hawajaogopa na haishushi, bali pia naweza nikasema pia ni fursa.
Tundamani.
You never know.
Speaking of teams, hapa Tanzania tuna team Kiba, tuna team Diamond, tuna team Konde. Wewe ni team gani?
Hapo awali nilikuwa napenda muziki mzuri, lakini sasa hivi napenda hela.
So, ni team gani?
Kwa sasa hivi Marioo na Alikiba wananipa sana hela.
Ah.
Mbali na hivyo lakini pia wana muziki mzuri, kwa nipo huku.
Kwa wewe ni team Alikiba na Marioo.
Timu Alikiba na Marioo hapo.
Mke wa mtu tu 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 sumu.
Mambo ya sumu tena.
Hapo uniambie kitu. Hapo hata ulete nyimbo gani, siwezi nikakuelewa.
Kwa wewe ni official ni member wa Team Kiba au official chawa wa Team Kiba? Wewe unaenda kama nani?
Sio official. Sio official. Mimi napenda muziki, ni shabiki wa muziki wote. Ndio maana nimekuwa nikifanya challenges za wasanii wengi sana.
Zile si wanakulipa au
Basically yes, wananilipa. Na kuna nyingine nazipenda nazifanya tu kwa mapenzi kwa sababu naupenda muziki.
bila kulipa?
Muziki mimi naupenda sana.
Oh, okay. Okay.
Kwa hiyo kwa Marioo, unajua mtu kama akaamua kukuheshimu pamoja na ukubwa wake, kaamua kukuheshimu, kukuweka kwenye project zake, kukupost kwenye mitandao yake mikubwa, lakini pia kwa nyakati tofauti kukusaidia shida zako ndogo ndogo kwa maana ya kipato, huyu mtu ni lazima tu kibinadamu, lazima tumpe time.
Anakuconsider.
Yaani ni lazima tu.
Okay. Kwa wewe unaenda kama family member kwa Marioo.
Correct. Family. We are family.
Oh, okay.
Yeah.
Kwenye party ya Paula ulikuwepo?
Yeah, birthday nilikuwa na mimi mwenyewe, mke wangu alikuwa na birthday.
Eh?
Kwa hiyo sikuenda. Ila nilikuwa tu siku ya uzinduzi wa ile nyimbo ya Sumu.
Ah, kule nyumbani kwake kule.
Yeah. Yeah.
Ah, okay. Wewe uli expose mwanzoni mwanzoni kabisa kwamba Paula na Marioo wana mahusiano. Kuna moja kati ya interviews ulisema, alafu ukasema mimi sitaki nitoe siri, ila ulikuwa ushasema tayari. Uko comfortable na wewe kuwa karibu na Marioo kuambiwa mpaka siri zake na nini?
Niko very comfortably.
No.
Yeah.
Hautoagi siri, maana wachekeshaji, mimi naogopaga kukaa karibu na wachekeshaji, wanakuaibisha au wanatoa siri zako in form of comedy.
Uzuri ni kwamba hakuna kitu kibaya, afu sio watu wa kutrend, afu sio watu wabaya, afu wanajielewa. Kwa hiyo hakuna siri. Ujue mpaka mtu anasema nitunzie siri, maana yake hicho ni kitu kibaya. Kesho kesho kutwa anaweza akapata aibu. Kwa hiyo Marioo mwenyewe ameshaniruhusu kwamba Mwanya, chochote kile ambacho unaona ni cha kwangu unaweza ukakiongea sehemu yoyote na nimekushirikisha, wewe ongea. Mimi sina shida, lakini pia yeye hana shida.
Yeye alikupa hiyo ruhusa ya vitu vyake?
Hiyo ya kuongea kwamba yeye na Paula, unyama kabisa. Hadi swala la ujauzito, Paula na ujauzito wake kaniruhusu niseme popote, kuolewa kote niseme, ameniruhusu.
Subiri kwanza. Kwani
Si mwanangu sana blood.
Paula ana ujauzito kweli?
Simama kija. Mama kijacho ana ujauzito. Katika penzi ambalo liko serious ni lile, na katika penzi ambalo halitogo kuja kuvunjika kama Aika na Navy Kenzo ni lile. Mengine mengine haya ni trending, mapenzi ya mkataba. Unajua sisi town kuna mapenzi ya mkataba.
Kumbe?
Watu wanalipwa pesa wafanye mapenzi yaonekane kwenye mtandao, lakini hamna mapenzi yote. Lakini Marioo ana pesa zake, ana ustaa wake, Paula ana ustaa wake, ana pesa zake. Pale ni mapenzi ndio amewakutanisha.
Kwani kweli ni mjamzito?
Ni mjamzito ukweli kabisa.
Na hiyo mambo ya ndoa umezungumza hapo?
Anaolewa soon, tunakula mchele sisi.
Lini hiyo?
Ha, mnafikiri siri hiyo?
Ni kweli usije ukawa unachekesha tena hapa.
Hamna, sichekeshi. Mimi sema ukweli, mimi naongeaga ukweli. Na mimi huenda nina dhambi nyingi sana, lakini sio ya kuongea uongo. Mimi kuongea uongo naogopa sana.
Wiki iliyopita ilikuwa birthday ya Paula. Wiki hii birthday ya mama yake. Watu mtandaoni umekutana na comment wanazosema Marioo wiki hii atatoboka kweli kweli, kwa sababu birthday ya mtoto imetoka, inakuja ya mama mkwe, kwa zote inabidi apigike.
Maisha ya kupigika yashatoka.
Ni kweli?
Alafu kitu kingine watu wanatakiwa wakijue ni kwamba Paula ana pesa zake ni nyingi sana. Marioo ana pesa zake pia ambazo ni nyingi. Kajala naye ana pesa zake ambazo ni nyingi sana. Kama Paula angekuwa ni kapuku au kama naniliu Kajala pia angekuwa ni wa kujitafuta, hohehahe.
Mike, tuongelee Mike.
Hohehahe. Sijui unaelewa vizuri. Basi kweli tungesema angetoboka sana. Lakini haya maisha shida washatoka. Yaani anaweza akafanya party kila siku continuously. Wewe fikiria tu siku ya kwenda tu kutusikilizisha nyimbo. Tumekunywa, tumelewa, tumekula kuku, unarudia mbuzi, unarudia mpaka utakavyochoka wewe. Pombe za gharama zile. Yaani mtu amekuita tu ukasikilize mziki. So wewe unapanga safari unaenda kusalimia shangazi, wakichinja tu kakuku wanaanza kukusimanga siku ya pili. Mtu akakuita tu Mwanya njoo usikilize mziki. Lakini mpaka uje usikilize ule mziki, hapa katikati kuna vizingiti, yani kuna pombe, kuna kuku wengi.
Uko bombo yani.
Kwa maisha shida.
Unapenda sana kuku?
Kuna binadamu gani hapendi kuku sasa?
Lakini hawapendi
Kuku mimi sipendi kufuga tu, lakini kuku namkubali sana. Kuku ni mwanangu, nampenda sana.
kula. Mwanangu. Kitu gani ukipendi kutoka kwa Harmonize?
Kitu ambacho sikipendi kwa Harmonize ni huruma. Ana huruma sana.
Ana huruma ya nini?
Huruma kwa maana ya kazi.
Kivipi?
Yaani Harmonize kwenye muziki ana muziki mkubwa sana.
Ana muziki mkubwa.
Yaani ana karama kubwa sana kuanzia kwenye uandishi hadi kwenye kuimba.
Okay.
Kwa hiyo alichojawa yeye ni huruma. Yaani anahisi kwamba akiutoa ule muziki wake wote ni kwamba kuna watu hawatapata deals, hawatapata show.
Mr. Mwanya.
Ujue kwa mfano kama hii Single Again alivyoitoa hii, benki zote, makampuni yote ya usafirishaji, timu sijui nini, sijui Yanga, sijui ni yeye, sijui CRDB, sijui nini, show hizi zote Ulaya kote huko Scandinavia, sijui Chile, Tokyo, Uruguay, wakawa wanamtafuta yeye tu Harmonize
Kumjua ni nani au kufanya naye kazi?
kufanya naye kazi maokoto.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo
Hapo umeongea kama nani sasa Mwanya?
mimi naongea kama shabiki tu wa muziki mzuri na mtu ambaye
Hizo za ndani kabisa umezijuaje? Hizo za kutakwa na makampuni.
mimi na macho makubwa, naona mbali sana. Kuna vitu
Macho makubwa kweli unayo nayaona, lakini
mimi naweza nikavizungumza nyinyi msiwe mmeweza kuvitizama, lakini mimi naona mbali sana.
okay.
Kwa hiyo lakini pia mimi nina kumbukumbu kubwa sana. Yeah. Kwa hiyo ana huruma, na ndio maana unakuta anaweza akatoa project nzuri zaidi, alafu project 3 4 zikawa mbovu, alafu akaja akawabananisha tena kwenye project labda ya 6 ya 7 mbele.
Kwa anatoaga project mbovu makusudi?
Makusudi. Unafikiri kwamba hajui? Hivi wewe mtu unajijua kabisa kwamba labda mimi nikipita njia hizi na hizi na hizi watu wanachanganyikiwa. Alafu ukapita kwenye hizo njia watu wakachanganyikiwa. Alafu baada ya muda alafu watu wasichanganyikiwe project yako ya pili ya tatu. Yaani wasichanganyikiwe. Alafu wakaja wakachanganyikiwa project ya 6. Kama sio makusudi ni nini? Hata mimi ninavyotengeneza kichekesho, mimi mwenyewe najua kabisa hichi kichekesho lazima wanase hawa. Na kweli wanasa. Unakuta ina impression kubwa. Lakini kuna kichekesho mimi nikiamua leo bwana hamna siwachekeshi.
Akumbe saa nyingine unaamuaga tu uswa.
Yaani yeye ukamii, unakuta umependeza jamani, mambo vipi jamani? Unaamua kwa. Lakini kuna muda ukiona nimevaa singlet, ujue siku hiyo nina hasira.
Ile umeigeuzia vile ya blue ile.
Nimeigeuza, ujue siku hiyo sicheki na mtu. Tafuta ile singlet, natafuta location mbaya, natafuta macho natoa kwa nguvu. Yaani najua hapo uchomoki.
Na macho pia.
Kuna kwa makamia.
Emi atoe. Atoe.
Kwa ndo hivyo.
Kuna mchekeshaji anaitwa Kicheche. Na kurudisha nyuma kidogo. Back in days ulisema anaona ni mkubwa, ana take advantage kwa sababu amefananishwa na nyinyi wakubwa. Which is umeona hapo katikati amefanya movement zake, alikuwa DRC Congo.
Harakati, yeah.
Na amefanya show, mapokezi makubwa na nini. Hii ilikupa tafsiri gani?
Nilipongeza, lakini pia unajua kuna movement unaweza ukawa unazifanya peke yako, lakini kumbe ukawa unazifanya pia kwa ajili ya wenzako. Sio umenipata?
Okay. Okay.
Hata kukaa trending, kuna nyakati alishai kukaa trending. Ile sio heshima tu kwake, bali pia hata heshima kwa comedian, kwa sababu iliwachanganya watu wengi kwamba hii comedy mbona iko hivi?
Kwa comedy.
Kwa inavyotajwa comedy maana yake hajatajwa yeye, tumetajwa pia sisi.
Okay.
Wametajwa hata watu ambao wanatamani kuingia kwenye.
That's true, that's true.
Kwa hiyo nilipongeza, lakini sijamaliza kumpongeza vizuri akawa ameshachafua.
Ameacha amefanyaje?
Yaani akawa ameshanikwaza. Yaani sijamaliza kumpongeza vizuri akanikwaza.
Amekukwaza nini?
Kwamba sisi wachekeshaji tumekuwa machawa, tunaitwa tukiitwa wale watu wa comment kwenye peji zetu, wale watu hawaji kwenye vitu vyetu, wasanii tuachane nao.
Ulihisi anakuataki wewe?
Yaani hapana, yani mimi nazungumza kiujumla, sizungumzi kwamba eti ni Mwanya, kwamba Kicheche na Mwanya, no.
Uliona kwa ujumla na wewe inakugusa. Lakini uliona kwamba hiyo kauli na wewe inakugusa?
Mimi nazungumzia comedy. Yes, kwa sababu alizungumzia comedy na siku moja kabla na nini siku na, yani ameongea hivi jana, sisi tulikuwepo na Marioo, tulikuwa na Alikiba.
Marioo.
Kwa nikaona kabisa huyu kama hajani attack mimi, ametu attack watu ambao tulihudhuria pale usiku uliopita. Kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa ni recently.
Okay.
Sasa sikuchukulia kama vita au kama gomvi. Alitoa maoni kwa nafasi yake, though kulikuwa kuna ukweli kwa sehemu yake, lakini kuna namna fulani hivi alikosea.
Okay.
Na kupitia Rick Media naomba sana niweke wazi. Sijui umeelewa vizuri. Muziki ni kitu kikubwa sana kuliko ni kuchekesha. Na ndio maana wanasema hata kwenye Biblia au hata kwenye vitabu vya dini, Mungu anapenda muziki. Mungu anapenda kusifiwa, nyimbo za sifa na za kuabudu. Yaani hizo ni nyimbo. Mungu hapendi yaani Mungu kule kwa Mungu kule hakuna wachekeshaji. Wala hakuna kwenye Biblia kuna sehemu eti kuna eti nani akamchekesha Yesu. Hamna hiyo. Hamna. Yaani ni muziki, watu wanaimba.
I like that.
Sijui umeelewa vizuri.
Yeah.
Kwa muziki ni kitu kikubwa sana kulikoni Comedy wameanza watu kutupambania, wakina Mr Bean, wakina Charlie Chaplin, saizi kuna wakina William, kwa Tanzania kuna wakina Majuto wamepambana, wakina Juto wamepambana, na sisi wenyewe tunapita humo humo. Sasa vinapotokea vyombo vikubwa vya kutusupport sisi wachekeshaji, tunatakiwa tuwe proud of, na ndo wakati wetu. Zamani mchekeshaji alikuwa kama akiigiza ni kwenye geti, ni kwenye bustani, yaani ni sehemu hizi au chizi.
Yeah, mlinzi, eh? Yeah, sure. Sure. Sure.
Lakini saizi comedy, amini mchekeshaji anakuja hadi anamchekesha bosi. Mchekeshaji mpaka unakuta anachekesha chekesha kwenye movie.
Unakuta ni main character.
Unakuta anachekesha chekesha kwenye movie mpaka anatembea na mke wa bosi. Chekesha. Yaani unakuta mchekeshaji kabisa unakuta ana character fulani hivi ya unyama.
Sema hiyo da.
Sio unanipata? Lakini pia pesa, project kubwa, matangazo makubwa, mitandao mikubwa. Tukija kwenye muziki na comedy, makampuni makubwa au vyombo vikubwa vya muziki vimeanza kutusupport sisi. Kwa mfano kama EFM sasa pale kuna Afya Comedy, Wasafi wameweka Cheka Tu, Clouds wameweka The Guy. Yaani hivi ni vyombo vikubwa vya muziki vimeamua sasa kwamba ngoja tushike comedy sasa, kwa sababu comedy tuna nguvu pia, tukitengeneza maudhui yetu yanatazamwa sana.
Lakini comedy ilipewa thamani na vyombo vya habari tangu zamani. If I'm not mistaken, East Africa walikuwa wana vya kwao vile, ITV, Mizengwe, si ndio?
Yeah. Yeah.
Lakini pia TBC, the comedy ilikuwepo pale.
Yeah.
So sasa hivi imepewa nguvu zaidi.
Imepewa nguvu zaidi. Lakini pia hata hawa wasanii wa muziki hawa ni watu wakubwa sana.
Okay.
Leo hii tunaweza tukajiona kawaida. Leo hii mimi naweza nikaona kawaida kukutana na Alikiba kama vile nikafanya naye video au nikamwona wa kawaida. Lakini hebu imagine, hebu tuweke kwa kimataifa sasa kwamba let's say mchekeshaji umekutana na Chris Brown. Umeonekana naye hivi.
Kevin Hart na Chris Brown.
Na sio kuonekana naye hivi, amekushirikisha kwenye project kwamba anakupa majukumu, kwamba Chris Brown anakuambia Mwanya, hebu nisaidie kupush huo muziki.
So you can see.
Yaani imagine Wizkid yule au David anakuambia Mwanya, mambo, anakupigia simu, Mwanya mambo vipi? Kwema, unaendeleaje mdogo wangu? Nakutumia hapo unywe chochote. Hem nisaidie kupush na muziki wangu wa unavailable.
So Alikiba anafanyaga hivyo?
Ha. Pesa mama, tunapewa pesa. Marioo anatuma pesa kabisa. Mwanya nisaidie mdogo wangu, anatuma na pesa. Kwa nini mimi mtu kama huyu nisimheshimu? Anipigie simu, Mwanya una muda? Naomba si uje kwenye tukio langu tunazindua kitu. Kwa nini mimi nisiende? Alafu kuna mtu mmoja anainuka anasema, chao muziki, achana na wanamuziki. Lazima niwe mkali. Kuna hizi nyimbo sometimes wanamuziki wanapata pia maneno kutoka kwenye ucheshi wetu, kwenye comedy zetu.
Comedy zone.
Kwenye baadhi ya video pia unaona kabisa tunavyoweka udambo udambo.
Kama kuna mtu amewahi tumia kichekesho chako, I'm sure unakikumbuka vizuri. Unaweza ukanitajia?
Ni kuna hii singeli anasema unaleta ushuba miti sijui nini, singeli imeenda sana.
Ah, huyo ni nanili? Kidochu MC.
Kidocho umeona?
Yeah.
Yeah. Lakini pia tukushone tukukamie, umeona? Shubamiti na yenyewe inatumiwa pia hata na watu wakubwa neno shubamiti wewe.
Okay.
Huyu nani wa Clouds huyu ambaye ana Masudi Kimanya pia na huyu ana motivate, ana sauti.
Masudi Kipanya. Ah, Mbaruk. Okay.
Umeona? Kwa hiyo yani watu wakubwa kutoka sehemu tofauti tofauti hadi wanasiasa. Sio umenipata vizuri? Wanatumia vitu kutoka kwenye comedy. Comedy na vitu vingi saizi vizuri.
Sawa. Kwa hiyo kijana tumemweka sawa kwamba haiko sawa hiyo.
Kijana tumemweka sawa kwamba alikuwa sawa kwa maana ya tunatakiwa tupewe heshima, tupewe maslahi, na ni kweli tunapewa. Huenda alikuwa juu na ni kweli tunapewa. Lakini mahusiano ya wanamuziki na comedy yanatakiwa yasiwe na gap, yanatakiwa yasiwe mbali, tuwe karibu zaidi.
Okay.
Yeah.
Nimekusikia umeniambia una mawasiliano na watu kadhaa wa nje ya nchi na nini. Nimeona watu wanaenda nje kufanya shows. Vipi hujawahi kuapproachiwa kwa ajili ya kwenda kufanya show nje?
Okay, sasa swala la kwenda nje nafikiri pia ni muda, maslahi. Sometimes unaweza ukaitwa nje kwa 500,000, wakati huo huo ndani ya muda fulani ukiwa ndani pia unaweza ukaingiza hiyo 500,000. Kwa hiyo tunatakiwa tutizame vitu hivi kwamba kuna muda, huenda muda bado, kwamba kama kwenda nje ni kuna pesa nyingi basi muda, lakini pia ni issue ya promoters wa huko huko nje. Waliopo nje ndo wanajua wanamtaka mtu wa aina gani. Kwa hiyo unaweza ukawa content zako zinaweza kuwa zinafaa sana Malawi, alafu promoters wa Malawi wakawa wako sharp kukutafuta wewe, na wewe ratiba zako zikawa sawa. Yaani Tanzania huku ukawa huna majambo jambo. Kwa mwisho wa siku kaamua tu ngoja niende Malawi nikazichukue zile.
Wow.
Kwa hiyo issue ya kwenda nje nafikiri ni time.
Simuona hapo Diamond ameenda nje, saizi Uswege ameenda, kina Beneficial hapo kule, Harmonize kaenda karudi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwenda nje nafikiri ni mtu mwenyewe binafsi na muda pia ya.
Na muda kama ulivyosema.
Lakini the time being muda ukifika kwenda nje nitaenda. Mimi mwenyewe nimesha approachiwa sehemu nyingi sana za kwenda.
Sema malipo ndo amekuzingua.
Ya sehemu nyingine kwa malipo ya malipo. Kwa asilimia kubwa sana malipo mimi naona kama yako chini sana.
Okay.
Yeah.
Na unafanya kazi peke yako au uko na mtu una team up naye?
Mimi vitu vyangu ni mimi peke yangu.
Makuna mara nyingi uko na Shafi.
Yes, zile ni hatujaunda group, lakini tunashirikiana sana kwenye kazi.
Nikajua kama group au.
Sio tu Shafi, ninafanya kazi na watu wengi sana.
Okay.
Watu wengi sana, ya, ni ushirikiano, ni collaboration. Naamini sana kwamba mimi watu wangu wanapenda sana ladha mpya kila siku. Kwa hiyo once nikikutana na mtu fulani yoyote yule, pia na mashabiki wake na ladha yake, nikileta kwenye mambo yangu kuna kitu kinaongezeka.
Oh, yeah.
Yeah.
Mara kadhaa nimeona kazi zako na anaitwa nani huyu? Clam. Clam anaitwa Clam, si ndio?
Yes, Clam.
Nimeona na zilikuwa nzuri kweli kweli. Hii combo bado inaendelea au tayari mshamalizana kwenye upande huu?
Hatujamalizana. Tuna muda wa kufanya vitu vingi sana. Kwa hiyo kwa aina ya project ambayo anayo na kwa aina ya mchoro ambao yeye anao, anaona kabisa yes, Mr. Mwanya kwa hapa anatakiwa, anapiga tu simu moja. Kwa hiyo ratiba zangu zikiwa sawa, basi unakuta na shiriki hivyo.
Okay.
Kwa hiyo ni hiyo hiyo katika kushirikiana.
Ushakaa kwenye tamthilia hizi na nini?
Niseme tu mimi usiponiona kwenye kitu chochote ujue amini hatujafikia maafikiano.
Lakini walikufuata.
Kuna yes, kuna baadhi ya tamthilia zimeni approach, amini hatujafikia maafikiano kwa sababu ya maslahi. Lakini pia kuna moja amini msimu wa tatu nitakuwepo kwa sababu tumefikia makubaliano ya maslahi, lakini pia condition zao za mimi kufanya kazi sio ngumu, kwamba nitaruhusiwa kutumia simu, kambi haiko mbali na nyumbani, kwa muda ambao sitakuwa kambini nitakuwa nyumbani kama majukumu ya kambini hivyo. Kwa hiyo nitaonekana kwenye msimu wa tatu.
Kumbe kinachokushindaga pia ni hizo condition zao.
Kwa mfano kama unaweza mtu anakuchukua labda kwa milioni 1 mfano, alafu anakufunga mwezi mzima usitumie hata simu wala wakati huo sisi tushaingia, mimi nishaingia ubia na watu wengine, wafanya biashara wengine, kwa sababu mimi nimekuwa influencer wa watu wengi sana. Kwa hiyo unakuta inanikata, na kwa kweli natamani ndio nishiriki ile jambo, lakini condition zake zinanibana mimi, sababu naweza nikaingia kwenye milioni 1 alafu nikawakela hawa waliochangia zaidi ya milioni 5 milioni 6 na nisiweze kufanya nao kazi tena.
Yani naona.
Kwa unakuta inanikata sometime.
Okay. So kitu chochote ambacho watu wanatakiwa kukijua kinakuja kwa Mr. Mwanya. Tushajua unakuja kwenye moja kati ya tamthilia. Nini kingine?
Naenda kwenye project kubwa zaidi, na ndio maana hata support ambayo nahitaji, sihitaji ile support ambayo ni ya kawaida au ambayo imezoeleka tu kwamba utakuja kwenye page yangu utani like, utani comment, na huko nimeshatoka.
Uta comment.
Na huenda support kama support, huenda ndo nahitaji support kuliko ni kipindi kingine chochote, kwa sababu ninayo series yangu ambayo nategemea kuianzisha kwenye mitandao yangu ya kijamii, lakini pia ninayo short film ambayo nategemea kuizindua mwezi wa Mungu akijalia ni mwezi wa 12, yani pindi tunapotegemea kupokea mwaka mpya 2024, tegemea kuwaita watu mahali tule tucheze and then nizindue.
Okay. Umejifunza kwa Marioo, eh? Hiyo ya kuita watu.
Ukaa karibu na waridi unukie, ya wanasema yes, yes.
Unanukia. I like that.
Na hii tujifunze pia, ujue sometimes watu ambao tunaambatana nao ndo wanaoamua sisi kufanikiwa kwetu. Ukaa na watu ovyo ovyo huwezi ukawa mtu msafi, lazima tuwe mtu ovyo ovyo.
Oh yeah. Nakubali.
Kwa hiyo nahitaji sana support. Na kama ndo mara ya kwanza mtu ananitizama kupitia Rick Media hapa, basi naomba tu anifuatilie. Ni Mr. Mwanya sehemu yote, mtandao wote ule, hadi 3D.
Upo.
Mr. Mwanya.
Ndugu yangu, na Twitter upo na 3D upo. Wewe naye ueleweki.
Kwa hiyo nahitaji sana support hivyo.
Oh yeah.
Yeah.
Mimi niseme asante kwa muda wako Mr. Mwanya, na pengine tutakuja kuonana siku nyingine hata mwezi wa 12 kwenye jambo lako.
Okay.
Turukie kuku mbuzi mbuzi hizo. Sisi zitakuwepo.
Yeah. Yeah, zitakuwepo za kutosha.
Asante sana kwa muda wako.
Asante, asante.
Yo, umemsikiliza Mr. Mwanya, anaenda kama mshenga anakataa, anaenda kama shemeji anakataa, yuko hapo kama familia ya Marioo. By the way, ana vitu vingi kama ulivyomsikia, ana maseries anakuja huko, lakini pia yeye mwenyewe ana kitu chake mwenyewe ambacho anakuja nacho. Cha kufanya ni kukaa naye karibu sana. Mimi sikuwa mchoyo, nimemleta kwenye E-Talk ya Rick Media na tumepiga naye story. Mimi naitwa Sarafina Jerry, behind the camera ni ndugu yangu Langa Date.